Chini chini chini. E bana, Meja Kunta, Sangambanga la Kwio. Kwanza kabisa umati wa watu wamekuja, watu wengi sana kusapoti. Unachukuliaje vibe la watu ambao wako nao leo?
Cha kwanza na enjoy kuona wale watu ambao wameitikia wito wetu na kuamini kwamba tuna uwezo tukawapa burudani ambayo wao wataenjoy. Kwa kikubwa tunawapenda na tumekuja kwa sababu yao. Kwa tuna enjoy kuwaona wakiwa wana vibe na wana furaha na sisi.
Mchana tumekuota Kisarawe, nimekuona ukiwa na mabodyguard. Alafu sasa hivi kuna watu wanauliza wanalinda nini kwa mzee wa Kwio?
Wananilinda mimi.
Kwanza kitu gani kimekuinspire kuwa na mabodyguard?
Niki?
Kitu gani kimekuinspire kuwa na mabodyguard? Yaani imekuwaje umewaza kuwa na mabodyguard?
Ya, kwa sababu mziki unasogea unajua, na kila kitu kinafanya kitu kingine kikue. Kwa mabodyguard ni sehemu ya ulinzi wa maisha ya binadamu. Kwa nimejaribu kuangalia performance yangu ambayo nilikuwa nayo kwa sasa, nikaona kuwa mwenyewe inakuwa sio vizuri, lazima nitafute watu ambao watakuwa wanatembea na mimi na kuangalia usalama wangu zaidi.
Nilikuwa nauliza Sangambanga la Kwio limefanyika Dar, na plani ya kufanya mikoa mingine kwa sababu ngoma imefanya kwa ajili ya Watanzania wote.
Inawezekana pia tukafanya, lakini kwa sababu mimi nafanya, lakini kuna mtu ambaye anafanya zaidi yangu mimi. Nategemea, namaanisha Lavalava kwamba yeye ni bro ambaye yuko juu na kuna Simba yuko juu yetu zaidi. Kwa hiyo yeye ndo anatuambia mdogo zangu inabidi mfanye sehemu fulani, wadogo zangu inabidi mfanye sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tuko kwa sababu yake yeye. Akituambia tufanye mikoani tutafanya, akatuambia tufanye Dar, tufanye maisha, tumefanya. Yeah.
La mwisho basi
Kwa sababu ulipost pia Meja Kunta x Diamond Platnumz soon.
Sijajua ila inaweza katokea.
Na kizushi tumalize, ulikuwa umesuka rasta na watu walikuwa na maoni tofauti. Sasa hivi
Ni muda wangu wa kuperform, kwa naomba nipae. Okay.